Baby kafika. Yuko live, sio mchanganyiko. Kwa afya yake. Mbona una wivu Fatuma?
Waswahili, mambo yako huku jamani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ameweza kuposti posti ya video ambayo inamuonesha Zailisa akishuka kwenye Bolt jamani, na hapo anapokwenda ni kwa dada yake na Juma, I mean dada yake na Dulla Makabila jamani. Lakini pia vile vile ni maneno ndo amenichosha jamani kwenye caption hapo. Juma Lokole anasema hivi kwamba kaenda kwa dada yake na Makabila huku akiweka viemoji vya kulia, lakini vile vile anasemaje, mbona kama kashuka kwenye Uber jamani, gari kapeleka wapi? Tunavyojua kwamba Zailisa ana gari, lakini gari lake zuri tu lakini hapa amekuja na Uber jamani. So Juma Lokole anajaribu kuuliza kwamba gari lake amepeleka wapi, ama ndo kanyang'anywa baada ya kupewa talaka tatu kanyang'anywa ama vipi? So Juma Lokole nahisi ndo hichi kitu ambacho anaweza kukicomment hapo kwamba juu gari liko wapi, kana kwamba Manara atakuwa amechukua gari lake. Lakini pia vile vile mapema leo saa 5 kulikuwa na press pale Serena na bibie Zailisa amezungumzia mambo mengi sana, lakini pia vile vile ni kama press ambayo ya kujijenga yeye kama Zailisa sasa baada ya kutoka chini ya mume na sasa hivi yupo single, lakini pia vile vile amekaribisha makampuni mengi kwa ajili ya kuweza kufanya nao biashara kwa sababu sasa anajivunia ukubwa. Pia vile vile tunafahamu kwamba jana ametimiza viewers, ametimiza subscribers milioni 1, I mean followers milioni 1 pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. So ni hatua kubwa sana kwake. Shout out kwake kwa Zailisa kufikisha hao followers.
Maneno ya waja hayo, maneno ya waja jamani.
Lakini pia vile vile ambayo ni ya Juma Lokole kuposti hiyo video ambayo inamuonesha Zailisa akishuka kwenye Uber na kwenda kwa dada yake na Dulla Makabila.
Lakini tukirudi katika posti watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hayo yote yanatokana na mahusiano ambayo alianzisha yeye na Manara, ndo maana amefika hapo alipofika.
Watu wamepokeaje jamani hili jambo jamani? Jamani, hebu tusome comment kidogo alafu tutarudi hapa kujadili kwamba hili jambo limekaaje, ni kweli ama imekuwaje? Lakini bwana, kinachonishangaza mimi ni kuona kwamba mavazi ambayo alivaa Zailisa, mbona kama hii inaonekana kama jamani hata nywele jinsi zilivyokuwa jamani, sio nywele hizi ambazo tunazijua sisi za gharama alizokuwa anasuka sasa hivi. Si zamani hii kweli. Hebu turudi kwenye comment jamani, alafu tutarudi hapa kujua kwa ukweli zaidi kuhusiana na hii clip ambayo Juma Lokole ameweza kushare kwenye Instagram yake. Anasema huyu anaitwa Masha Lovi TZ anasema Juma, video ya zamani hiyo jamani, mwache Zai wangu. Huyu jamani Masha Love huyo. Kamwambia Juma jamani, hiyo video ya zamani. Kweli video ya zamani ama hem tuangalie comment zingine. Huyu mwingine anasemaje? Anasema heri ni sile lakini sio kukosa bando. Kwa kweli sasa hivi mambo ni mazito huko mitandaoni. Ukikosa bando umekosa vitu vingi kweli kweli. Lakini huyu anaitwa Madam Ru anasemaje? Zai wa sasa havai vipedo Juma, vipedo alikuwa anavaa zamani. Juma Lokole, watu wanakuumbua huku na video uliyoipost jamani. Hiyo video inaonekana ya zamani kwamba nani Zai wa sasa hivi havai vipedo. Zai huyu wa kuitisha press Serena havai vipedo jamani. Hebu jamani nawaonesheni picha za sasa hivi za Zai ambazo anazopiga jamani. Kweli wa kuvaa hivyo vipedo? Kweli wa kusuka nywele hizo ngapi kichwa hizo? Hizo kipindi hicho iko na Dulla Makabila, sio sasa hivi Juma Lokole. Tuendelee kuwasikiliza waja. Waja wanatufumbulia mambo hapa jamani. Video hii inaonekana sio ya sasa hivi, hii video ya zamani. Sijui Juma Lokole atafuta nini wewe mpaka uandike mambo, I mean uposti posti kama hii. Si ulificha wapi hii video uposti leo? Anasema huyu anasema hivi. Huyu anasema V, anasema V, anasema Wambe, anasema huyu anaitwa nani? Jamani, huyu anasema Miss Nay anasema wambea wanaendelea kuchanganyikiwa wallahi. Jamani, na utachanganyikiwa kweli kwa sababu hapa Juma Lokole anaendelea kuwachanganyeni na kutuchanganya kwamba anatutumia video ambayo watu wanasema hii ni ya zamani, sio ya sasa hivi. Huyu anasema anaitwa Kene Sepetu anasema haya ndo mambo nataka mimi jamani. Huyu bila shaka anatamani kwamba Zailisa arudi kule.
Kwa Dulla Makabila. Lakini kubwa zaidi jamani ni kuhusiana na wimbo anasema rudi Uswahilini. Lakini hiyo video hapo ukiangalia ni kama madongo ama ni kama uhalisia wa nyimbo yenyewe ya Dulla Makabila, ambapo Juma ameweza kushare hiyo video kwamba Zailisa arudi Uswahilini. Hapo ni Uswahilini na Zailisa amerudi Uswahilini kulingana na maelezo ya Jumaa Lokole. Jamani, mimi ni Mswahilini na jamani, tuendelee kupata updates mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili